Hello viewers, mambo vipi? Mambo mpopoa. Leo nilisema jamani, tutafanya chanjo ya ndui, na hizi hapa ndo dawa zetu, tumepata mbili. Niliwahi kuelezea video ya chanjo ya ndui. Sasa hivi nitaielezea hivi. Hiki ni kidonge au unga. Hapa naona cha kwangu kimevunjika vunjika, hapa ni unga. Na haya ni maji ya dawa. Kwa hiyo unachofanya, unafungua hii, unafungua haya maji. Unachukua haya maji, unayatia humu. Alafu unaitikisa kidogo. Ukishaitikisa kidogo tayari hiyo tayari ndo dawa hiyo. Alafu unachukua sindano. Katika pakeji yake wanakuwekea na sindano. Pakeji yake inakuwa vitu vyote vitatu hivi. Lakini rangi pia zinakuwa tofauti za hii bomba ya sindano. Sio lazima iwe kijani na nyeusi. Kwa hiyo sasa ukiwaambia tu nataka chanjo ya ndui ya kuku, watakupatia hivi vitatu hivi. Kwa hiyo hii sindano waliiziba kabisa na hiki kizibo kwa ajili ya usalama, protection. Kwa hiyo hii sindano ina vitobo fulani hapa. Vitobo hivi vinachota dawa unapotumbukiza kwenye chupa. Vinachota dawa unapotumbukiza kwenye chupa. Kwa hiyo sasa wanahifadhi hivi ili kwamba bakteria wasiingie humu. Kwa hiyo utakachofanya sasa, tukishachanganya, unachukua hii sindano kwenye maji yale yaliyochanganywa, unatumbukiza vile vishimo vile vitobo vilivyopo kwenye hizi bomba za sindano, kwenye hii injection yenyewe. Ukitumbukiza hivi, unapotoa, inachota maji ya dawa. Alafu unamchukua yule kuku wako, hiki ndo kipapatio chake hiki, kile kipapatio. Kwenye hiki kipapatio hapa pana kaleazi fulani hivi, kalaini hivi, ndo unachukua hiyo unamchoma pale chap, itokee upande wa pili na unaitoa. Chap, unatoa, ndo dawa inakuwa imeshaingia hivi, unamtupa kule, chap, unamtupa kule. Hivyo hivyo unachova unaweka, unachova unaweka, hivyo hivyo unamtupa kule. Lakini ni hapa. Hii dawa haitakiwi iguse mfupa wa kuku. Inatakiwa ipite kwenye stiki tu, na ndio maana waliamua kuteua hapa. Wengi wanachoma hapa, wengi niliowaona mimi wanachoma hapa. Hawachomi sijui kwenye kipaja, kwenye msuli wa paja, hapana, wanachoma hapa. Kwa hiyo inaingia inatoka. Sasa ukishachanganya hii dawa vizuri, na kushauri itenge. Chukua kiasi, hifadhi kwenye chupa hii ya pili, hifadhi pembeni, mbali kabisa, tumia hii mpaka ikiisha unaongeza. Kwa nini? Kuna trekta hapa, itabidi msubiri kidogo. Kwa nini unatakiwa utenge? Uitenge kwa sababu ukichanganya yote vizuri, usipoitenga ukatumia huo mbilinge ya kuwachanja wale sio mdogo, anaweza akakupuma alafu akapiga na hii chupa kule, dawa ikamwagika. Ikimwagika ndio imekula kwako, wengine hawezi kupata chanjo. Na hii dawa inauzwa bei. Wengine wanauza mpaka 25,000. Sisi huku tunauza 18,000. Unanielewa? Kwa hiyo unaweka kiasi, unaitenga, unachoma, baadaye unaongeza, unachoma. Lazima uilinde unapowachoma, kwa sababu sio mchezo kuwashika kuku na kuwachoma, wanakuwa wanahangaika. Kwa hiyo unaweza akakumwagia dawa, sawa? Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Karibuni, grupu linaendelea na tunaendelea kupokea watu. Chao.